Uvida TV.
Ebana, kama kawa kama dawa, maswali na majibu ndo kipindi, na hii ni Uvida TV. Please subscribe, like, comment, usisahau na kushare. Mimi naitwa Manembo na leo nipo mtaani, nipo kitaa, niko na wanangu. Ebana, mambo vipi?
Fresh niambie.
Safi mzima.
Kama kawa.
Mwanangu unaitwa nani?
Naitwa Peter.
Peter.
Eh.
Peter, unapenda kitu gani?
Napenda sana magari, napenda sana muziki.
Magari.
Eh.
Unakubali sana magari.
Eh.
Gari gani wewe unalielewa kinoma yani?
Ferrari.
Ferrari.
Eh.
Lamborghini unalifahamu?
Nalifahamu.
Lamborghini unavyoliona ile gharama yake shilingi ngapi?
Kama milioni 500 hivi.
Kama milioni 500. Ferrari inaweza kufika shilingi ngapi?
Na pia kama milioni 100, kama bilioni 2.
Kama bilioni 2. Ferrari au sio?
Eh.
Magari kwa mfano Toyota ST wewe kwako unaonaje?
So naipenda ila sina uwezo nayo.
Unayapenda leo una uwezo nayo.
Eh.
Unaikubali Toyota ST?
Naikubali.
Ina gari shilingi ngapi?
Toyota ST inaweza kama milioni 10 hivi.
Kama milioni 10 hivi.
Eh.
Sawa. Mwanangu unamfahamu Mama Samia?
Mama Samia nampata.
Mama Samia nani?
Ndio mama yetu rais.
Rais.
Eh.
Hebu rais wa Tanzania.
Tanzania. Eh.
Yaani kiujumla lile Tanzania inaitwaje?
Tanzania.
Tanzania sawa, yani ile
Ni muunganiko ambao wa Zanzibar na
taja lote full jina.
Ndio Tanzania.
Ni Tanzania ndio, ni Tanzania lile ni jina. Lakini kuna mwanzoni huko anaanza anaitwa rais wa
Rais wa Muungano wa Zanzibar na Tanzania.
Mama Samia. Anaitwa rais wa Muungano wa Tanzania. Anavyotamkwa pale kuna heshima anapewa yani. Anaitwa rais wa Mheshimiwa rais wa nini alafu mwishoni Tanzania.
Jina la mama. Mheshimiwa.
Mheshimiwa katikati hapa. Sasa ulipatia kidogo kusema muunganiko wa Tanzania na Zanzibar ndio, lakini kuna majina pale.
Rais wa Muungano wa Tanzania na Zanzibar.
Ni rais wa Muungano wa Tanzania Ah, ni Mama Samia.
na Zanzibar.
Bana, asante sana.
Basi hapa.
Madam, mambo?
Poa, mzima.
Safi, sijui.
Safi za kwako.
Salama, unaitwa?
Renata Joseph.
Renata Joseph. Zenata.
Renata.
Renata.
Eh.
Renata, wewe unapenda kitu gani hapa?
Mziki sana.
Unapenda sana mziki. Msanii gani ambaye unampenda sana?
Kwa sasa Marioo.
Marioo. Nyimbo gani ya Marioo unaipenda?
Kwa haraka haraka kwa kweli tashindwa kukumbuka. Ila hivyo tu ikipigwa nikimsikia ndo yeye.
Nifahamu ile nyimbo ya Bia Tamu?
Naifahamu sana.
Chimavoko ameimba.
Hamna.
Bia Tamu ameimba nani?
Marioo.
Marioo. Taja nyimbo nyingine ya Marioo.
Ah, siwezi kukumbuka mpaka ukiniuliza kama hivyo ndo na mimi nakumbuka pia.
Sawa sawa. Mimi nina swali moja naomba nikuulize. Tuna rais
Rais yupo.
ambaye alifariki juzi kati. Anaitwa nani? Na alifariki tarehe ngapi? Mwezi gani?
John Joseph Pombe Magufuli.
Alifariki
Ila kwenye tarehe hapo kidogo nimechemka.
Mwezi.
Sikumbuki.
Kumbuki.
Mambo mengi.
Mambo mengi. Tofauti na muziki, kitu gani kingine unapenda?
Ah, mimi muziki tu.
Wewe muziki. Sawa. Naomba nitajie kitu ambacho kilishawahi kukufurahishaga sana na kitu ambacho kilishawahi kukuhuzunisha sana. Tunaanza na kitu ambacho kimekufurahisha kweli kweli kwenye maisha yako huko nyuma.
Kilichonifurahisha kwa kweli? Hakuna.
Hakuna kitu cha kukufurahisha.
Hamna.
Wow. Yaani hujawahi kufurahisha kwa maisha yako?
Wala.
Kilichokuhuzunisha?
Kilichonihuzunisha ni babu yangu, yani siku aliyofariki. Nilihuzunika sana.
Bana, pole sana.
Asante.
Bana, mambo vipi?
Bana, safi bana.
Mzima.
Mimi mzima kabisa.
Naitwa nani?
Mimi naitwa MC Abizozo.
Ha, MC.
Yeah.
Wewe ina maana ni MC shughuli zako.
Mambo yangu ni MC na mambo mengi mengi pia, udalali muda mwingine kama unavyoona bodaboda na vitu vingi kidogo nafanya.
Sawa sawa.
Vile vile mwigizaji.
Ah, wewe MC gani ambaye unamkubali sana?
Hapa Bongo.
Bongo.
Ah, nawakubali wengi. Namkubali Dr. Cheni, na mkubali MC wa taifa. Wengi tunawakubali.
Sawa sawa. Sasa mimi na maneno mawili tu. Mawili ya Kiingereza. Nataka uniambie kwa Kiswahili hayo maneno maana yake nini?
Sasa kama sijasoma.
Ah, mimi nimesema tu unayasikia, mbona tunazungumza sana?
Sawa twende.
Neno of course Unajua kuzungumza neno of course? Hujawahi kulizungumza?
Mimi sijawahi kulitaja hilo.
Kweli? Kweli unajua neno of course?
Mimi darasa la kwanza Matombo mzee baba.
Wengi tu mimi mkubwa hajasoma afu of course analijua, hajaingia hata darasa moja. Afu of course analisema. Wewe neno gani la Kiingereza unalitamka sana?
Maza.
Maza. Maza. Maza maana yake nini?
Wanasemaga mama sijui. Kwa hiyo unaweza kumuita wewe maza, kumbe unamaanisha mama.
Neno lingine?
Neno jingine father.
Father. Maana yake nini?
Wanasemaga baba.
Sasa. Good morning maana yake nini?
Kwa jinsi nilivyosikia mwalimu wangu wa chekechea alisema maana yake sijui za asubuhi.
Za asubuhi. Na problem?
Problem sijui aliniambia ni matatizo nadhani.
Matatizo nadhani. Sasa wewe kitu gani ambacho unapenda?
Mimi bwana napenda kuangalia mpira sasa anapocheza Yanga.
Sasa anapocheza Yanga. Unamfahamu Fiston Mayele?
Mayele bwana ni mchezaji mmoja hatari sana Tanzania hii.
Sawa sawa.
Na dunia nzima imtegemee baadaye.
Sawa. Mayele ana magoli mangapi yule?
Magoli yake yote jumla.
Msimamo wa ligi kuu 2021 2022. Mayele, Fiston Mayele ana magoli mangapi? Kwa unaangalia Yanga?
Naangalia lakini sifuatilii sana mpira.
2, 6, 7, kati hayo mama tatu. Nakutajia matatu.
7.
7. Fiston Mayele ana magoli Ana magoli 7.
nadhani 7.
Bana asante sana.
Safi ndio.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Mndaya Kudula.
Nani?
Mndaya Kudula.
Ndara Kudula.
Mndaya Kudula.
Mgaya.
Mndaya Kudula.
Mndaya Kudula. Mwanangu mtu wapi?
Mtu wa Morogoro hapa.
Morogoro hapa?
Hapa.
Yaani ina maana wewe Mluguru.
Baba Mnyamwezi, baba mama Mluguru.
Mama Mluguru, Mluguru wapi?
Nyachilo.
Nyachilo. Sasa unajua Kiluguru?
Kiluguru sikielewi sana sababu sijakulia kule, nimekulia hapa hapa.
Mkulia hapa hapa mjini.
Hapa hapa mjini.
Kwa hata neno moja Kiluguru wewe ulijua.
Sielewi.
Sawa. Wewe unapenda kitu gani?
Mimi bwana napenda sana ufundi wa magari.
Ufundi wa magari. Nawe utakuwa na interest na magari.
Na kuna sisi ya magari yanatokana na baba alifariki, kwa hiyo sasa hivi sina kampani yoyote kwenda kwenye magari. Hakuna msaada wote kuingia kwenye masuala ya magari haya.
Wewe unapenda kitu gani?
Ndio hivyo ufundi wa magari. Kama Ni gari zote mimi napenda kuzitengeneza.
gari gani wewe unalikubali sana? Kwa unapenda kutengeneza magari.
Napenda kutengeneza magari.
Sasa lakini sisi tuna uongozi hapa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Hivi Kassim Majaliwa yule alikuwa mkuu mkoa wapi?
Kassim Majaliwa? Kwa mkoa sifahamu.
Kwanza unamjua Kassim Majaliwa?
Kassim Majaliwa sio mkuu wa mkoa.
Ni nani?
Waziri mkuu.
Waziri mkuu? Alishakuwa mkuu mkoa?
Sifahamu kwa hiyo lakini najua kama waziri mkuu.
Waziri mkuu tu. Makamu wa rais nani?
Simfahamu.
Au mjui kabisa?
Simfahamu.
Na rais mwenyewe?
Rais namfahamu.
Majina matatu ya rais ni nani? Yote matatu full.
Anaitwa Mama Samia. Mimi namfahamu kwa jina la Mama Samia Suluhu Hassan.
Mama Samia Suluhu Hassan. Bana asante sana. Ndio. Tayari. Bana mambo vipi?
Safi.
Mzima.
Mzima kabisa.
Unaitwa?
Naitwa Venus Strike.
Venus Strike. Mwanangu unapenda kitu gani hapa duniani?
Nani mimi? Mimi napenda mpira tu ama kitu chochote kile.
Unapenda mpira? Mpira. Sawa. Wewe unamfahamu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Namfahamu.
Anaitwa?
Anaitwa Samia Hassan Suluhu.
Anaitwa?
Samia Hassan Suluhu.
Samia Hassan Suluhu. Sasa makamu wa rais?
Makamu wa rais.
Makamu wa rais.
Namfahamu.
Anaitwa nani?
Filipo Mpango.
Filipo Mpango. Waziri mkuu anaitwa nani?
Waziri mkuu simjui.
Waziri mkuu mjui?
Simjui.
Bana mambo vipi?
Hawa poa ndugu yangu bwana.
Shwari kabisa.
Hawa fresh kabisa.
Mwanangu anaitwa nani?
Mimi naitwa Jackson Tobias Mongo.
Jackson Tobias Mongo.
Yes.
Jackson, mimi na maneno mawili kama sikosei. Haya maneno ni ya Kiingereza. Alafu mimi nataka unipe Kiswahili chake.
Yes.
Neno of course kwa Kiswahili ni nini?
Of course. Neno of course yani ni kitu kama nakubali yani.
Nakubali.
Yes.
Neno of course ni kitu kama nakubali yani.
Yes, yeah, of course yani, Yes.
Na neno of course yani. Nakubali yani.
Yani umeniambia kitu fulani mimi nimekilizia.
Umekilizia.
Yes,
Sasa Kiswahili chake ni nini?
Yani Kiswahili chake kabisa yani nimekubali.
Nimekubali.
Yes.
Au sio?
Yeah.
Mwanangu kwa Kiingereza kwa nini kwa Kiingereza? Asubuhi njema tunasemaje?
Alfajiri kwa Kiingereza.
Kwa Kiingereza alfajiri yani.
Tunasema good morning au sio?
Good morning.
Asubuhi.
Sawa sawa, na usiku mwema.
Usiku mwema tunasema ni good night.
Good night.
Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Neno lingine mwanangu vipi? Problem Kiswahili ni nini? Problem.
Problem. Neno problem bwana ndugu yangu.
Naweza nikasema kitu kama tatizo fulani hivi.
Tatizo Sawa sawa.
Yeah. Ndugu yangu, kitu kama tatizo fulani hivi yani kero au nini ndio kitu no, problem yani.
Sawa sawa.
Yeah.
Bana, mimi nikushukuru.
Au sio ndugu yangu? Na mimi nakushukuru ndugu yangu. Shukrani bwana.
Asante sana.
Haya bwana.
Mambo hayawezi kuwa mambo kama usipokuwa na mtu makini nyuma ya kamera. Kuna mtu anaitwa Salmin Jakufa behind of the camera. E bana, mimi naitwa Manembo, maswali na majibu kama kawaida yetu. Tulikuwa mtaani kwetu tukiuliza watu maswali tofauti tofauti. Hii ni UVIDA TV. Please subscribe, like, comment, usahau na kushare.